Bwana, mambo vipi? Bonjour, assalamu alaikum, uhali gani? Comment ça va? Como estás amigo, qué tal? Lugha mbalimbali ambazo tunaziongea Azam FC, lakini leo nakukaribisha kwenye kambi yetu Hotel Verde Zanzibar, kijani kijani kitupu. Waza tu umetoka zako mjini kwa ajili ya vacation na Kilimanjaro 9 Super Speed Boat Luxury, alafu unakuja unafikia kwenye hoteli kama hii ya Hotel Verde. Hata mashabiki watatuuliza leo tuko kwenye episode nyingine kabisa, tunamtafuta Feisal Salum Abdallah kwa sababu nyumbani hapa Zanzibar ni kwao, na hapa ndiko ambako alikuwa na jina Fei Toto. Mpaka leo hajawahi kutuambia kwa nini anaitwa Fei Toto. Kwanza tunataka tusikie kutoka kwa staff wenzie wanajua nini kuhusu hili jina. Feisal kashawahi kujimwaga kusema chochote, alafu mwisho ata reveal yeye mwenyewe Fei Toto ilitoka wapi, kwa nini mpaka leo inapumua na ni jitu zima na anacheza mpira, anaifanyia kazi timu. Sijui kama unanielewa. Sasa tuzetu kwanza tuwatafute Feisal, sijui kwa wapi. Feisal anakaa chumba gani? Hapa kuna meneja wa timu na madaktari hawa wawili. Meneja wa timu ni mtu ambaye ana mahusiano makubwa na wachezaji wote, na madaktari pia wanaongoza kuwa na mahusiano mazuri. Inawezekana wao wanajua vitu ambavyo sisi hatuvijui. Dr. Chris sijui anawapanga nini wenzie hapa. Dr. Bonjour.
Bonjour.
Comment ça va?
Ça va bien?
Je t'appelle?
Merci. Merci beaucoup.
Sifa ya kwanza ya mtu ambaye hajui lugha, yeye anasema tu linalokuja. JBDV. Meneja, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Unaendeleaje?
Tunashukuru.
Si haba.
Naam.
Umetoka kutembea saizi, mlikuwa mnafanya walking session.
Yeah, normally siku moja au siku ya game ile tunakuwa tunafanya walking session.
Aha, kitaalamu inakuwa inafanyaje?
Inasaidia kuendana na mazingira.
Na kambi yenyewe hiyo Hotel Verde.
Kambi Hotel Verde, ndio hivyo, tufanyaje?
Anyways, Subiri kwanza.
Sawa.
Huyu anaitwa Daktari Azizi, huyu anaitwa Daktari Chris Nyoni, huyu anaitwa Rashid Mgunya. Huyu bwana ni meneja wa timu, hawa mabwana wawili ni timu ya matabibu wa club. Nyinyi inawezekana mkawa ni kweli, sio inawezekana, ndio uhalisia, mna mahusiano mazuri na wachezaji wote. Kuna swala la Feisal Salum Abdallah kuwa hapa ni kwao Zanzibar, mpaka leo anajiita Fei Toto, mtu mzima hivi, ana mke? Hatujui hiyo, lakini ni mtu mzima. Yeye mwenyewe anasema kaoa. Haya, ni mtu mzima, jina lake ni Feisal Salum Abdallah, sisi tunamuita Failasufi, lakini mpaka leo kashikilia jina la Fei Toto. Jina la Fei Toto ushai kuongea naye labda chochote ukajua jina la Fei Toto kalitoa wapi nani Feisal?
Kusema kweli sijawahi kuongea naye ametoa wapi. Tokea mimi namfahamu Fei Toto, basi Fei Toto limeendelea, lakini kwa kweli sijawahi kusikia. Hawahi hawajawahi kuwa kuniambia.
Meneja, wewe mara ngapi umelitumia jina la Fei Toto kuliko jina lake lenyewe?
Nadhani hata mimi nimemsifu hivyo hivyo. Nimemsifu Fei Toto. Lakini kuna kitu kimoja ambacho labda naweza nikakupa leo. Mimi wakati nipo academy ya Azam nilimpokea Fei Toto. Kwa hiyo nilimtangulia mimi.
Ukiwa kapteni wao.
Kapteni wao.
Ndio.
So wakati anakuja tulikuwa tu Feisal Salum Abdallah ndio jina ambalo alikuwa nalo wakati huo haitwi Fei Toto. So hili jina lilikuja nadhani wakati yuko Yanga. Lakini kuna siku moja mimi niliwahi kumuuliza. Nimefanya vizuri leo kuniuliza.
Kapteni ongea.
Ki bwana, huyu jamaa unajua mlongo mlongo sana.
Amini.
Yaani mlongo mlongo kupita maelezo. So siku moja nikamuuliza, hivi Fei, hilo Fei Toto vipi? Unajua Fei chale chale sana toka muda mwingi. So leo japo watu wamemuona sana Fei kama kwa chale chale hivi karibuni, lakini muda mwingi sana. Fei bwana hakuwahi kuaga wazi kuniambia Fei Toto ilikopo wapi, imetokea wapi na kwa nini anaitwa Fei Toto.
Ukimuuliza yeye anacheka.
Yeye anacheka tu muda wote. So hajawahi kuwa mwazi, ila naomba baada ya interview mnaweza mkaenda kumuuliza hili swali.
Yaani leo hatutalala mpaka tumpate Feisal Salum Abdallah atuambie jina la Fei Toto kalitoa wapi na kwa nini kalishikilia na kwa nini akiulizwa majina, akiulizwa majibu sorry, hasemi kwamba hilo jina limetokea wapi. Dr. Azizi, Unadili sana na wachezaji.
Naam.
Leo tuko kambini nakula pipi.
Faisal ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaleta utoto mwingi pia kwenye chumba cha utabibu.
Sana. Fei ni msumbufu, yani Fei ni msumbufu sana. Kwanza muda wote sasa hivi tukikaa tukimuona tu tunaanza kuwa alertness, yani tunajiandaa kwa sababu ni msumbufu muda wote.
Anachotaka zaidi nini? Maana kuna ile nyinyi wenyewe mnawaitaga njoo huko, alafu kuna ile mchezaji anasumbua yeye timu ya madaktari.
Yani Fei ni msumbufu. Fei medical of course sio sehemu yake sana unajua. Fei anapenda tu kukaa chumbani kulala muda mwingi, lakini kuna siku anakujaga medical. Ila siku akija ujue hampumziki. Yaani hata kazi hamtafanya.
Kwa kifupi achomi sindano mpaka pipi.
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Haumwi.
Ndio hivyo.
Haumwi.
Haumwagi, hafanyi chochote, ni kubonda tu.
Bwana Faisal atatuambia leo jina la Feitoto katoa wapi na kwa nini linapumua mpaka leo. Wenzie ambao anafanya nao kazi, watu ambao tunaamini kwamba Babu Cantona. Babu Cantona. Nimemwona Cantona. Hii timu wewe umepandisha daraja na mpaka leo una wachezaji wengi unawalea hapa. Mambo vipi?
Poa poa, hali vipi?
Fresh. Sikiliza. Leo tumezurura hapa kambini, tunataka kujua kutoka kwa staff wengine. Faisal Salum Abdallah, AK yake nani?
Feitoto.
Hilo Feitoto hilo kalitoa wapi? Ashai kukwambia?
Kusema kweli hajawahi kuniambia.
Wewe hujawahi hata kuwaza kujiuliza Feitoto limetoka?
Sijawahi kuwaza na wala hajawahi kuniambia. Yaani mimi mwenyewe napata changamoto kujua.
Sasa nikwambie kitu?
Ndio.
Faisal leo atatuambia.
Sawa.
Bwana tumtafute Faisal Salum Abdallah. Kwa nini ameshikilia jina la Feitoto na ni mtu mzima, klabu kubwa kama Azam FC inamtegemea kwenye kambi kubwa kama hii ya Hotel Verde, usafiri laini wa kwenye maji kama Kilimanjaro 9, chumbani alikolala anajimwaga na maji uhai. We. Kambi yetu yuko kapteni wa timu Lusajo. Kapteni, mambo vipi?
Poa kama kama.
Faisal Salum Abdallah. Ukitoa jina hilo, jina gani lingine linakuja?
Failasufi.
Ukitoa Failasufi?
Failasufi Feitoto.
Hilo la Feitoto hilo. Ashai kukwambia kalitoa wapi na huku ndo kwao Zanzibar, tuko Zanzibar?
Hapana, hajawahi kuniambia kalitoa wapi. Huyo toto sijui, huyo mtoto sijui alimpatia wapi. Hiyo toto mbele hiyo sijui.
Ushachunguliaga hata yani hata wewe mwenyewe kudadisi ukahisi hivi, kwa sababu Faisal anavyojua kambini, ukimsahau kidogo tunaweza kumkuta pia yuko na wale vijana wa under 20 kule. Wewe hujawahi hata kudadisi?
Hapana, sijawahi kudadisi hiyo toto imetokea.
Faisal yuko wapi? Yani atatuambia leo.
Fei Nice yupo mwanzoni pale, yupo analala na Fuentes. Analala na Mkombe.
Kapteni, asante kwa muda wako bwana. Hii hoteli ni kubwa sana. Kambi iko luxury sana, kwa hiyo vijana kuwapata tabu. Ila mimi kwa sababu nimemwambia tutampata Faisal, leo Faisal tampata. Anakuja, anakuja. Aimar, mambo vipi?
Alhamdulillah, mambo poa.
Ehe, uko kwenu Unguja huko wewe na kakako Faisal.
Sasa tuko home, home sweet home.
Faisal kashai kukuambia kwa nini anaitwa Feitoto mpaka leo?
Hajawahi kuniambia, lakini ndio jina lake toka zamani. Toka wewe nakuwa kwenye mpira namsikia anaitwa hivyo.
Kwa hiyo unajua linamaanisha nini?
Sijui linamaanisha nini kwake.
Bwana Faisal ameficha password gani humu kwenye hili jina la Feitoto? Wewe la kwako la toto hauna la Unguja.
Jina langu me Aimar basi.
Haaland
Au Haaland ndo ananiita huko.
Lakini la Feitoto hujui likotoka.
Sijui likotoka.
Sasa kakako leo atatuambia lilo la Feitoto kalitoa wapi.
Labda mkamuulize mwenyewe.
Tambaranisha bwana. All the best kwenye maandalizi yako. Shukrani Aimar. Pemba yuko wapi Pemba? Ehe! Nimempata leo, nimempata Mungu birahmatika ya arhamar rahimini. Nimempata. Nimempata Faisal Salum Abdallah. Faisal, salamu alaykum bwana. Hodi humo ndani. Mimi nataka nije tupige zogo kidogo tuzungumze. Mbona huwashi taa humu? Mnaishije? Hapa bingwa nani kwanza?
Draw hapa.
Draw vipi? Wewe timu gani? Madrid au Bayern?
Madrid hapa.
Aha. Sasa bwana Faisal, kwa kifupi sana, kuna mazungumzo nataka tuyafanye. Swali ambalo nimetumwa na staff wenzio kukuuliza ni swala la Feitoto. Sawa?
Wote wanalijua jina lako la Fei Toto kuanzia unacheza huku Unguja, ukaenda Dar es Salaam sijui bara kwa mara ya kwanza, mpaka leo tumefika hapa. Bado unaitwa Fei Toto, Fei Toto, Fei Toto, Failasufi. Ili jina la Fei Toto tunataka tujue leo limetoka wapi. Tuongelee hapa au tuende nje?
Hapa hapa.
Hapa hapa. Haya. Bwana, jina la Fei Toto kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kulitumia lini, wapi?
Jina la Fei Toto bwana nimeanza kulitumia nikiwa nacheza, kuna klabu moja iko Migombani hapa inaitwa Chris Zanzibar. Ndio nimeanza kupatikana huko, na mimi nilikuwa so hivi, sasa mimi ni kimodomodo, mimi nilikuwa kibonge mwanangu. Na jina limebarikiwa na bibi yangu mzalia baba. Ndo nimeitwa hivyo sasa kwa sababu mimi nilikuwa bonge, mishavu mikubwa nini mnene.
Bibi amekuita Toto, bibi ndo amekuita Toto au kocha hapo kwenye timu yako?
Bibi yangu mimi ndo kaniita Faisal Toto. Ili Fei Toto ilikuwa inaitwa Fei Toto. Ili Toto Toto si unajua ile. Ilikuwa kwa sababu ilikuwa kibonge.
Aha, kwa hiyo sio kwa sababu ya mpira.
Sio kwa sababu ya mpira. Ndio maana kwamba limebarikiwa.
Chilambo pale akupe shingapi Chilambo ili uache kulitumia jina la Fei Toto?
Mimi si nipe hela mwana, bora siwezi kuliacha. Siwezi kuliacha kabisa.
Kuna siri gani ambayo umeificha? Kwa sababu nimemuuliza meneja, nimemuuliza daktari wa timu, nimewauliza market manager, nimeuliza wachezaji wenzio wengi wanasema kweli jina la Fei Toto. Hadi captain wako wa timu, kweli jina la Fei Toto hamna shida. Lakini bwana hajawahi kutuambia maana yake wala hajawahi kutuambia amelitoa wapi. Unajaribu kuficha nini? Yaani kuna password gani umeficha?
Sitaficha password yoyote, ila nifuate kwa wakati mwingine. Nitakufunulia zaidi.
Kwani wewe usijimwage tu au kakupa bibi hilo?
Umenishtukiza kaka.
Kakupa bibi?
Kanipa bibi.
Alikunia nazi hilo.
Nifuate kwa wakati mwingine nitakupa. Nitakupa madini.
Okay.
Kwa sasa hivi niache kwanza.
Wakati Fei Toto anakuwa, hii kitu cha mwisho nitakuuliza kusema kweli. Wakati Fei Toto anakuwa na jina lake la Fei Toto, kitu gani ambacho umewahi kukifanya cha ajabu ukasema badala ya Fei Toto hapa nimekuwa Toto Tundu?
Ipo vingi. Vitu vya ajabu.
Ushakwapua sana nyumbani. Mimi
nakumbuka nishawahi kuiba masufuria nyumbani.
Ukapeleka wapi?
Nikaenda nikauza unajua
Siso.
Nishawahi kuiba kwa bibi mkubwa akinunua masufuria yake ayaoni. Mbona masufuria yangu kila siku siyaoni? Kwa hiyo mimi nilikuwa nayaiba, napinda ka nenda uza, nenda uza.
Mrithishe kijana yoyote kutoka under 20 au under 17 ya Azam FC Academy jina la Fei Toto. Ila mrithishe jina tu, usimrithishe tabia zake.
Masufuria?
Wako wengi, lakini hebu mrithishe mtu mmoja.
Mimi kusema ukweli bwana, mpaka niwaone kwa sababu sijakaa under 20, nimeona wachache tu. Lakini sijakaa ile timu nikaiona moja kwa moja. Kwa hiyo mpaka niione timu, alafu ndo nitasema bwana yule aishi nani Ibwe yule pale.
Yaani wewe ni manake Kibeku hayumo, Alobogasti hayumo.
Sijawaona sasa, ndo maana mpaka niwaone wote, afu ndipo kama sijaona kule kati ya wawili nitampa mmoja.
Bwana, kama haijaonekana huko kwenye timu ya under 20 ataangalia mtu akumpa jina yeye mwenyewe, lakini chukua jina na utaalamu wa mpira. Haya, hizo tabia za Fei Toto yule mwenyewe mwenyewe za sisi wachana nazo. Chilambo, sema kitu kingine alichoficha.
Mbona mambo mengine usemi? Funguka. Ulikuwa mwizi tu au ndo kuna mengine?
Bana, nini unatuficha? Unatuficha nini?
Kwani achana nayo wewe.
Sema basi chochote kitu walau Chilambo atulie.
Ndio maana nikakwambia hivi, leo nimekupa kidogo au sio? Siku nyingine nitafunguka zaidi. Leo nimekupa basi ya siso, yaani unaita siso sio? Sio huku kwetu tunaita manyalu. Yaani unachukua zile aluminium zile unapinda pinda alafu unaenda uza.
Unaenda kupima kwa kilo.
Kwa kilo.
Kwa nini wewe uibe sufuria za mama mpya uzipinde?
Hilo ni swali la siku nyingine. Tunaandaa exclusive interview na Faisal. Tunataka tukae kwenye podcast tuzungumze vitu vingi, kwa sababu ukiwa mtaalamu wa mpira unakuwa kioo cha watu wengi, kila mtu ana hadithi ambayo anaweza kusimulia.
Nani Ibwe?
Sio kama ndo mimi nimeiba nini inaitwa ni siso?
Siso, eh.
Siso na watu wengine wakaiba siso.
Faisal Azar
Jumla moja ya maisha tulopitia. Sio Eh, njia tu, si unajua eh.
Hiyo si njia. Lakini ukikwara saizi raia wana hasira wanapiga. Eh, bwana, kuna siku nyingine, lakini leo kwenye episode ya leo kwenye Azam FC TV umejua kwa nini anajiita Feisal Fei Toto, lakini pia hilo jina amelitoa wapi, lilikuwa vipi, ijapokuwa ni siri ambayo hata baadhi ya staff pamoja na wachezaji wenzie walikuwa hawajui. Mimi naitwa Hashim Ibwe. Let's catch up next time. Don't forget to like, subscribe, comment and share to your friends. We out.